Naitwa Cecilia Shirima, ni mkurugenzi wa taasisi ya Young and Alive Initiative. Kwa siku ya leo tumefanya ufunguzi rasmi wa mradi wa ORAS, Obstacle Race Against Stigma and Shame. Na kama Young and Alive Initiative, hii ni furaha yetu kubwa kwa sababu kwanza mradi huu ni wa kipekee, ni wa aina ya tofauti na unakuja ndio mashuleni kuangalizia umri kati ya miaka 10 mpaka 24, lakini hatuendi tu kufanya kazi na wanafunzi peke yao. Tunaenda kuangalia matatizo ya afya ya akili kwa wanafunzi, jamii inayowazunguka, hata wale ambao wanawalea kama walimu na watu wengine ambao wanashirikiana nao. Tunatambua kwamba ni kwa wakati mwingi tunaweza tukaona wanafunzi au watoto wako, unaona wako vizuri, lakini kutambua changamoto za afya ya akili inahitaji kwanza mtaalamu, lakini inahitaji watu wawe na elimu na utambuzi, kujua hata zile dalili kwamba dalili hizi zinamaanisha nini. Kwa hiyo mradi huu unaenda kuleta utambuzi wa kuangalia changamoto za afya ya akili kuanzia shuleni. Wazazi wasubiri hili kwa sababu pia wazazi wataelekezwa. Mtoto ambaye atakutwa na changamoto ambazo ni kubwa zinazohitaji rufaa atapelekwa kwenye hospitali husika, lakini kwa wale ambao watahitaji usaidizi wa kisaikolojia au ushauri nasihi watapewa ushauri na watapewa msaada. Mradi huu ni utaanza kwa miezi 15, lakini tuna matarajio ya kuupeleka mbali zaidi. Tumeanza na shule 5, shule 2 za msingi, shule 3 za sekondari, na tukiangazia mikoa ya Tabora, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula kwa sababu hatuangazii tu kwenye hizo shule, lakini tunaenda kuupanua zaidi baada ya hiyo miezi 15. Tunaomba ushirikiano wa dhati hasa kwa jamii na shule, na ili tuweze kupunguza unyanyapaa. Tanzania bila unyanyapaa kwenye afya ya akili inawezekana, na afya ya akili inaanza na sisi kwenye kuhakikisha kwamba tuna afya bora ya akili. Lakini watoto wetu ili waweze kufaulu vizuri mashuleni na kufanya vyema, lakini pia tuwe na jamii ambazo zina ustawi bora, inategemea namna ambavyo tutashirikiana na kutambua changamoto hizo na kuzifanyia kazi. Kwa wanafunzi tunajua wanapokuwa shuleni tunakuwa tunategemea tu wasome na kufaulu. Na kwa sababu tunakuwa tunategemea wasome na kufaulu, tunakuwa tunasahau kwamba ili waweze kusoma vizuri na kufaulu vizuri inatakiwa mazingira mengine yote yawe salama kwa ajili yao. Na usalama unaenda vipi? Usalama unaanzia nyumbani na shuleni. Na mradi wa ORAS unaenda kutengeneza mazingira salama nyumbani kwa kuhakikisha kama kuna mtoto ambaye anapitia hata changamoto za ukatili ambazo zinapelekea yeye afanye vizuri shuleni, zinaangaziwa na kutatuliwa. Lakini pia kama kuna mtoto ambaye ana changamoto za moja kwa moja za afya ya akili ambazo zinahitaji ushauri nasihi au zinahitaji matibabu, zinaenda pia kutolewa utatuzi. Pia tunajua kwamba wanafunzi wanakuwa katika ukuaji wao, ili grupu ambalo tunaliangalizia ni grupu la kundi balehe. Ndio kwanza wanaanza kukua, ndio kwanza pia wanaanza kutambua miili yao. Wengine tunasemaga watoto wakifikia umri huo mara wanakuwa na kiburi, mara wanakuwa hawasikii, mara wanakuwa wadadisi sana. Obstacle tunaenda kuwatengenezea namna ambavyo wanaweza wakatatua vitu zaidi, namna ambavyo wanaweza wakawa wabunifu katika hali chanya, lakini pia namna ambavyo wanaweza wakasaidia wengine. Badala ya kuwa na unyanyapaa, waonyeshe upendo, wasaidie wale ambao watakutwa na changamoto, lakini pia wasaidiane kwa pamoja. Kwa hiyo tunaangazia ndio afya ya akili, lakini matokeo yake makubwa hayataonekana tu kwenye utatuzi wa changamoto ya afya ya akili, yataonekana kwenye ustawi wa afya, kwenye ustawi wa elimu, lakini pia kwenye ustawi wa kiuchumi, kwa sababu hata watoto wanaanza kujifunza, kumbe nikiwa hata kama nimetokea kwenye familia ambayo haina kipato cha kutosha, haimaanishi kwamba mimi ni feli kwa sababu nimetokea kwenye familia yenye changamoto za kifedha. Natakiwa nijifunze ni namna gani mimi kama mtoto natakiwa niishi katika hali hii, lakini pia niweze kufikia malengo yangu. Kwa hiyo kuwatengenezea pia watoto resilience, namna ya kujimudu wanavyopitia changamoto. Watoto ambao labda wamepoteza wazazi wanakuwa na changamoto nyingi na wakati mwingine hawasemi. Tunaenda pia kuwafanya watoto wawe na ujasiri wa kuzungumza yale ambayo wanayapitia na kuona namna gani wanaweza wakasaidiwa. Kwa hiyo ni mradi ambao unakuja kuangalizia zaidi ya afya ya akili.
Naitwa Mwalimu Ernest Hinju, ni mkurugenzi msaidizi kwenye elimu, nashughulikia elimu maalum, elimu watu wazima na michezo. Na kama mlivyoona leo nimekuja kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mradi wa ORAS, na kwa niaba ya Naibu Katibu Mkuu Atupele Mwambene.
Ya katika kama mlivyoona maelekezo, mradi wetu huu wa ORAS umetushirikisha sisi serikali, lakini umeona hasa ni asasi hii ya Young and Alive Initiative kwa kushirikiana na CCU kutoka Uganda, ambao mmeshuhudia kwa mradi wetu unahusika na afya ya akili, ambapo hasa mradi unashughulikia vijana umri kuanzia miaka 10 mpaka miaka 24. Na mnaona miaka hiyo, mtaona kabisa ni vijana ambao wako shule na vyuo. Na nyinyi mnajua ofisi ya Rais TAMISEMI ndio wananchi walipo. Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio ambayo ina wananchi, ndio ambayo ina mashule yote kwenye elimu msingi, yani elimu shule za msingi na sekondari, lakini pia tunashirikiana na wenzetu za elimu vyuo vingine. Huko ndio tunakuta vijana wa umri huu. Sasa kwa mradi huu ambao tumeuzindua leo utasaidia kubadilisha tabia, lakini kuwaponyesha, lakini kuwazuia wasiingie kwenye afya ya akili wa vijana wetu wa umri huo. Lakini pia utasaidia kuwabadilisha kwa mbinu mbalimbali. Mbinu ambazo zimeelezwa hapa ni kupitia shule, vijana wenyewe kwa wenyewe, lakini kupitia walimu wao, lakini kupitia jamii. Na mnajua ni lengo la serikali yetu kupitia mashule na vyuo kujenga rasilimali watu ya kusaidia nchi yetu isonge mbele kimaendeleo binafsi na taifa. Kwa hiyo tukiwa na vijana ambao wameathiriwa na afya ya akili, hiyo stigma, hiyo shame na kutoweza kufanya kitu tunachotarajia, taifa linadhoofika. Kwa hiyo tunapongeza asasi hizi kwa kuja na mradi huu ambao tumeuzindua, na sasa sisi kama serikali, kama tulivyoahidi, tunaahidi tena kwamba tutashirikiana nao kutenda vizuri, kwa sababu ni kwa faida ya jamii yetu ya Tanzania. Lakini kama nilivyoelekeza kwa asasi hii na zingine, siku zote wahakikishe kuwa wanafuata taratibu na sheria za nchi yetu ili watoe msaada ambao ni sawa na sera na sheria na taratibu za nchi. Na tumeona wameshajisajili, lakini tumewambia kama kuna sehemu hawajafanya vizuri waje kwenye eneo tuongee nao ili tuhakikishe tuko nao vizuri. Lakini tutatoa ushirikiano 100%, na tungependa katika hatua hizi za awali mradi uzae matunda ili mradi uwe mkubwa zaidi. Mradi utashughulika na mikoa mitatu, tumeona hapa Dar es Salaam, Mbeya na Tabora, lakini pia tutashughulika shule tano tu, msingi mbili, tatu sekondari. Kwa hiyo tumeelekeza kwa mradi ukishaona kama unafaa vizuri, tuwasiliane nao ili upanuke, uweze kusaidia shule nyingi zaidi, usaidie mikoa mingi zaidi, lakini usaidie vijana wengi zaidi kwa faida ya taifa yetu. Kwa mara nyingine tunawapongeza, tupo tayari kushirikiana nao ili tusaidie taifa letu isonge mbele kwenye maendeleo ya binafsi na ya taifa kwa jumla. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Yona Magaya, ni daktari mtaalamu wa magonjwa ya afya ya akili. Kwa kifupi, tatizo la afya ya akili limekuwa ni tatizo kubwa sana kadri muda unavyozidi. Tatizo la akili linazidi kukua kadri ambavyo muda unazidi kwenda ukilinganisha na huko nyuma. Na changamoto kubwa ambayo inajitokeza katika masuala mazima ya afya ya akili ni kuwepo kwa uelewa mdogo kuhusu masuala ya afya ya akili katika jamii. Na kama unavyojua, afya ya akili kwa muda mrefu sana imekuwa ni kitu ambacho hakikuwa kikipewa kipaumbele sana ukilinganisha na magonjwa mengine. Lakini kwa jitihada za serikali hivi karibuni imejitahidi sana kuhakikisha inapanua wigo wa upatikanaji wa afya, huduma za afya ya akili hasa katika hospitali katika ngazi ya msingi ya afya. Na kimsingi tunaendelea na kuongeza changamoto ya afya ya akili pia imetokana na kuwepo kwa uhaba wa wataalamu katika eneo la afya ya akili. Na kutokana na huu mradi wa ORAS, Ambao umejikita zaidi kwa vijana wa umri wa miaka 10 mpaka 24. Na vijana ndio kundi kubwa ambalo linapitia changamoto za afya ya akili, lakini kutokana na kukosa mahali pa kusaidika, namna ya kusaidika imekuwa ikiwaathiri kwa kiwango kikubwa. Hali ambayo imekuwa kwa mujibu wa takwimu, vijana wamekuwa wakipata shida kubwa sana ya magonjwa ya akili aina ya depression, anxiety na matumizi ya dawa za kulevya na pombe, na wakati mwingine hupelekea mpaka kujiua. Na hivyo tukishirikiana serikali pamoja na wadau mbalimbali kama ambavyo wamefanya wenzetu Young and Alive kwa kushirikiana CCU katika kuleta huu mradi wa ORAS, utatusaidia kuifikia jamii kwa ukubwa katika kuongeza wigo wa uelewa kuhusu masuala ya afya ya akili, na hatimaye itatusaidia kuifanya jamii kuweza kujitambua na kujua namna ya kujikinga na kujua namna ya wapi pa kwenda wanapokutana na changamoto ya afya ya akili, kwa maana ya kuweza kuwaona wataalamu na kwenda katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ambapo anaweza kupata usaidizi wa kitaalamu zaidi.